Kwamba tunahitaji miaka 3 kabisa. Mwaka mmoja, I don't know. Kitu ambacho ninakiona na mimi nimekishuhudia kupitia kazi zangu ni kwamba kama ni elimu kweli inahitajika, kama ni uhamasishaji wa uwajibikaji wa raia kujua haki na wajibu wake pia unahitajika. Najiuliza, je, hamna namna ambayo hizi taratibu zinaweza zikaenda in parallel, yaani kwamba wakati mchakato wa katiba mpya unaendelea, kwa whatever time frame ambayo tutakuwa tumekubaliana au mamlaka zitakuwa zimeweka, je, haiwezi ikaenda in parallel na hiyo elimu ambayo inatakiwa? Kwa sababu jamani, ukweli ni kwamba ukiukwaji mwingi sana wa haki zetu kama raia unafanyika kwa sababu sisi wenyewe tunakosa maarifa, tunakosa taarifa, tunakosa hata kujua hata kwenye katiba ni kifungu gani mimi kinanilinda kwenye kitu gani. Sasa how do we make sure kwamba at the same time kama ni katiba tunaidai, lakini at the same time pia tunaamsha ufahamu kwa Watanzania walio wengi. Kama ni gap ipo kubwa sana, kubwa sana, hasa ukienda huko chini, na kitu ambacho ninaona pia, kwa mfano ukiangalia huko kwenye asasi za kiraia, vitu ambavyo tunajaribu kufanya sasa kuhamasisha watu kufahamu wajibu wao na haki zao. We've learned kwamba you always have to find a way to connect it na maisha yao na mahitaji yao na nini. Kwa hiyo kwa mfano ukienda sehemu ukakuta kwamba labda wana tatizo la maji, unaambia jamani, mmejaribu kufuatilia halmashauri, mbona halmashauri wanatakiwa wao wamepata fungu la kutekeleza mradi A, B, C na D. Kama mradi huu haujatekelezwa, mnajua kwamba nyie kama wananchi mna haki ya kudai na kuwawajibisha kwa njia A, B, C na D, lakini hawajui. Hivi ni vitu vingi sana ambavyo sasa nafikiri hata sisi pia ukiacha asasi za kiraia, najaribu kujiuliza kwamba ni taasisi gani pia zinaweza zikaingia humo ndani zikaleta huo uamsho wa kuhimiza umuhimu wa wananchi kuijua katiba, hata kama sio yote, lakini vile vifungu muhimu kabisa ambavyo vinaweza kumsaidia yeye katika kudai au katika kutimiza haki na wajibu wake yeye kama raia wa Kitanzania. Kwa hiyo mimi hiyo swala la muda definitely I don't agree, miaka 3 hapana. Ni muda gani ambao unafaa? Ninaona kwamba muda ambao unafaa ni ambao unatakiwa uende in parallel na hiki kitu ambacho tunakitaka kwa sasa hivi. Kwa hiyo how we can do that, they can work in tandem political parties, they can work in tandem with CSOs, tena wale washuke chini kabisa mpaka kwenye zile community based organizations. Siku hizi kuna asasi za kiraia nyingi sana ambazo zina deal na mambo ya vijana, wanahamasisha na kuhimiza vijana kuingia kwenye sehemu za maamuzi na uongozi. Huko pia tunaweza tukawa tunapenyeza, lakini vile vile tusisahau hizi infrastructure ambazo ziko chini. Kwa mfano local government administration, yani hapa tunapoelekea huko kwenye hiyo local government elections, how can we also use a platform like that kuweza kueneza ufahamu na elimu ya katiba, hata sio ambayo tunaitaka, yani kwa mfano hata hii ambayo ipo sasa hivi, how do we make sure kwamba people are cognizant with that and what is missing from that na hicho ambacho tunakitaka? How do we have a consensus na watu wa sasa hivi tangia ya Warioba mpaka sasa hivi, has anything changed? Je, wimbi sasa hivi la vijana, kuna kitu chochote ambacho wangependa kiongezwe, na kama kinaongezwa kinaongezwaje? Sasa hizo ndo conversations ambazo mi naamini kwamba zinaweza zikaenda hand in hand na hiyo elimu ambayo inatakiwa kutolewa, lakini miaka 3 hata mi kwa kweli sikubaliani nayo. Asante.
Asante sana Carol, na wakati unaongea nikawa najiuliza kwa sababu let's assume for a second, to assume for a second, tuseme kwamba serikali kweli inataka raia wake ambao wapate elimu ili waelewe. Raia ambao wanaelewa na wenye elimu na ufahamu, manake pia wataiwajibisha serikali. Kwamba tukiangalia kwa kubinya jicho kwamba serikali kweli inataka raia ambao wataiwajibisha, kwamba ndio maana imechagua kwamba wapewe elimu, au ni kwa sababu tu nyingine kwamba ni kwa ajili ya kudanadana tu ili mchakato uendelee. I was just thinking for a second kwamba if at all hata wanataka raia ambao wanaufahamu.